Odede,
Meshack Odede, karibu sana.
Asante sana.
ndio vita hivi vimeanza ama ndio vita hivi vilizungumzwa na ndio vimeisha?
Nakwambia hakuna kitu kipya. Parliament ilikuwa before na rais mwenyewe alikuwa member of parliament. Pengine anaongea kuhusu experience kabisa. Unajua ile experience kama vile sasa wakati mnaongea kuhusu football na mko na former footballer anakuambia the experience ya uwanja na sisi wengine ni mashabiki tu.
Atawashika.
Sasa akituambia kuna ufisadi pale bungeni, anajua, lakini sasa jinsi ambavyo anaiongea ni kama siasa.
Ndio.
Bado hatuoni kama amechukua hatua kamili ya kuweza kupigana na ufisadi katika nchi ya Kenya. Parliament peke yake si ndio institution tunaweza sema ni corrupt. Na juzi nimeweza kusema kwamba wakati tunafanya budget yetu kama nchi, wananchi wenyewe shida yetu kubwa ni kuona kwamba pesa ambazo unatosha ushuru za watu zimefanya kazi.
Yes. Yes.
Dawa iko hospitalini, watoto wanaenda shule na mambo mengine. 4 trillion ni budget yetu. Executive wanapata pesa mingi kwa hiyo budget kushinda parliament. Amefanya nini katika executive ambavyo sasa akiendea parliament one on one tunaweza mshangilia tuseme amemaliza kusafisha executive ambayo yeye ni head, sasa anaingia arm ingine ya government ambayo ni parliament.
So unasema angeanza na yeye kwanza, angeanza na afisi yake kwanza.
Inabidi uanze nyumbani ndio sasa watu wajue kwamba hapa hata akitufikia sasa tutakuwa tumekarangwa.
Unajua kile kitu ambacho cha kushangaza zaidi, hata pia Ikulu pia imekuwa ikitajwa tajwa pia katika masuala ya ufisadi.
Yes. Yes.
Ushaona, maybe kuna chochote tumeona, kuna action yoyote ambayo imefanyika katika Ikulu ama ripoti yote ambayo imetolewa katika Ikulu kuzungumzia pia masuala ambayo pia maybe pia imekuwa katika ufisadi upande ule?
Hiyo ndio sababu ningesema kwamba ingekuwa vizuri sana kama rais angekuwa na action kushinda kuongea, kwa sababu maongezi zake kutoka Homa Bay na wakati walikuwa na PG imekuwa sasa parliamentarians pia wameenda parliament waka react na hata wengine waka overreact. Wameongea mambo mengine ambapo pia kama wananchi hatuoni kama ni muhimu sasa.
Yes.
Wakati member of parliament anakuambia tumekuwa tukipita miswada kwa sababu ya rais, si kwa sababu yetu wananchi ambao waliwachagua, then ana confirm kwamba pengine rais anajua ni nini anasema, anawapatia nini ndio wapitishe hizo. Kwa sababu kama member of parliament anasema hivi, hata finance bill ilikuwa mbaya tulimpitishia, meaning hawakujali wananchi hata wao, meaning rais anasema ukweli pande wingine, lakini rais anaitekeleza vibaya, kwa sababu sasa wananchi wamebaki katikati, kila mtu ana threaten each other.
Yes.
Rais anasema nitawafunga, na wao wanasema tutakuimpeach.
Atachukua action Odede, atachukua action kulingana na maneno yake. Tukimnukuu rais amesema kwamba najua na kwa jamaa hatutawataja, tutawashika. Tutaona mtu akishikwa hivi karibuni.
Haiko hata kwa docket yake, kwa sababu tuko na Anti-Corruption Commission na wao ndio wanafaa kupigana na ufisadi na hawako katika ofisi ya rais. So unless rais anatuambia pia ataenda, kwa sababu kila institution lazima ifanye kazi.
Yes.
Hata kama atapigana na ufisadi, hatutaki ufisadi iishe kwa sababu ya individual, kwa sababu kesho ukitoka na mwingine aingie, sasa all institution zilikuwa zimekufa, ni wewe ulikuwa unafanya kazi as an individual.
Yes.
Hatupendi hivyo, kwa sababu tunataka wewe kama rais upo, lakini commission ambayo wamepewa kazi ya kupigana na ufisadi wanafanya kazi yao.
Lakini sasa hawafanyi kazi yao, Meshack Odede, kwa miaka yote, na commission imekuwa kwa miaka na mikaka, hizo idara zote, institutions zote unazozitaja zimekuwepo.
Sasa kama hawafanyi kazi, hiyo ndio inatupeleka katika ile swali. Tunafaa kuangalia hii constitution, tuone mahali inafanya kazi iendelee, mahali haifanyi kazi tubadilishe ama namna gani, kwa sababu ni constitution ilileta commission kama EACC iweze kufanya hiyo kazi, na tumekaa nayo 15 years na haifanyi kazi.
But is it the constitution ama it is the people?
Is it not the right time turudi tuangalie kama hii commissions tumeset up like 4 of them independent commission na hii haifanyi kazi, tuchukue hii jukumu turudishie pengine institution nyingine yenye inaweza fanya?
Is the problem the sherias Or the problem ni individuals?
No, the problem ni individuals, especially president.
Ushaona? Kwa hivyo sheria, Odede, sheria iko sawa, katiba iko sawa.
Yeah. Sheria iko sawa. Yes.
Ushaona?
Yes.
Because kila institution inajua mandate yake ambayo imepatiwa ya kutekeleza masuala mbalimbali, na wakiamua kutekeleza wanaweza tekeleza.
Yes. Yes.
So the problem
Yes.
Ni watu.
is individuals, ni watu.
Ninachokisema kwa ufupi ni kwamba yeah.
Because hata tukibadilisha, Odede, hata tukibadilisha sheria, hata tubadilishe katiba yote,
Tutakuwa tunaendelea kubadilisha sheria kila siku, miaka na mikaka, na watu ni wale
Yes.
tulete sijui gani, lakini watu ni wale wale.
wale.
It's the attitude.
Thank you.
Ehe.
Ninachokisema kwa ufupi ni kwamba
Ndio.
Yes,
hiyo ni upande moja, tuangalie tuone kama inafanya ama ifanyi, na kama tunajua sheria haina shida, then shida ni individual, mtu binafsi. Na huyu mtu binafsi ni nani katika Kenya hii anapewa mamlaka ambayo inaweza fanya hata institutions zingine zisifanye kazi? Ni president peke yake, kwa sababu president ndiye anaweza marshal parliament. Uone kama parliament, kama vile parliamentarians sasa wanatuambia katika ile hasira kwamba wamekuwa wakifanyia president kazi, inamaanisha president hajapatia parliament jukumu lao wafanye kivyao kikatiba. Sasa hata EACC pengine imetumika vibaya, na si Bwana Ruto peke yake, hata Uhuru na wale wengine pengine walikataza commission kama hii kutumika kwa wananchi, wanaitumia kwa manufaa yao.
ndio.
Kama niko na issue na Alex, natuma EACC. Sasa inakuwa kama ile umbwa yangu. Lakini EACC inafaa kuwa hapo ifanye kazi independent bila kuwa na ushawishi wowote kutoka upande yeyote. Sasa lazima tuache parliament ifanye kazi independent, tuache EACC ifanye kazi independent, na sisi pia tufanye kazi yetu kama executive independent.
So unasema kwamba hizi institutions zote zimekuwa hazifanyi kazi independently licha ya kwamba katiba inasema these are actually independent institutions.
Yes, hazifanyi independent, hazifanyi independent kwa sababu tuna faili yako.
Zimekuwa hazifanyi kazi independently.
Sasa wakati fulani tukitaka ufuate laini fulani yeah?
So shida iko wapi basi, Meshack Odede? Shida iko wapi?
Shida iko kwa sababu
Why are they not working independently? They are actually have been mandated by Kenyans to work independently. Kenyans have given them that mandate. Na iko katika constitution. Why are you not working independently?
they are not working independently kwa sababu wananchi pia hawajatekeleza jukumu yao ya kikatiba ya oversight.
What is your problem?
Kuna siku yote umesikia hata civil society wakiorganize migomo hapa nje, wakienda EACC wafanye kazi? Hakuna. All wananchi wa Kenya wanajua tu tunaweza tu gomea rais na executive. Hakuna siku tumewahi sema TSC, Teachers Service Commission, you are a commission and you have your mandate na hatuoni mkifanya kazi vizuri. Hakuna siku hata tunaenda kuangalia those commissions.
So hii blame bado unaregesha kwa wananchi tena
Hata NCIC wenye wanafaa kuangalia mambo ya
ya nini, uchochezi.
uchochezi.
Ndio.
Hakuna siku kama wananchi tunarauka asubuhi tunasema NCIC hamjafanya kazi zenu. Ni rais tu tunaweza mraukia tuseme wewe one time you must go, ama members of parliament. So wananchi pia tuko na jukumu. Kama zitafanya kazi, itamaanisha kwamba sisi tuangalie kutoka rais na hawa wote, parliament na judiciary. Kama mmoja hafanyi kazi, tuendee hata huyo mmoja mwenye hafanyi kazi.
Do you think kwamba maybe tutamsikia hivi karibuni president maybe akielekeza kidole cha lawama kwa mahakama? Because maybe anaweza kusema nimekuja na jitihada za kuongeza nguvu zaidi katika kupigana na ufisadi, na jitihada zangu nimekuja na multi agency ambao watakuwa wakipigana na ufisadi, ambao ni NIS, kina DCI, kina sijui Central Bank, kina ODPP, KRA na kadhalika na kadhalika.
KRA.
Lakini mahakama imenipiga breki. Mahakama imesema kwamba multi agency ya kupigana na ufisadi hairuhusiwi kisheria. Tutamwona maybe akijitetea na mahakama.
Ni rahisi sana afike hapo na haitakuwa kitu ya maajabu sana, kwa sababu tumeiona pale nyuma. Hata President Uhuru tumeona wakati fulani akisema sasa mnataka nifanye nini?
So kama atajitetea na mahakama, does it mean kwamba kuna another option ya kutumia apart from multi agency, do we have another option ya kupigana na corruption?
Yes. Ndugu yangu, shida tunayo ni kwamba hata judiciary yetu wakati wanafanya kazi zao, kutoka intelligence na hawa wengine kama polisi, DCI, Wakati fulani mumeona kwamba unakuja unashikwa, unapelekwa kotini.
Yes. Yes.
Wakati umefika kotini, unaona kwamba the state law wanatuma lawyers kusema mweke hapa tuende tufanye investigation. Kwa nini ulishikwa basi? Si wafanye investigation wamalize kabisa, kwa sababu tumeona nchi zingine ambao wamekomaa katika hii area kama FBI na wengine wanakufuata hata miaka 2, hakuna mtu anakuguza.
Yes.
Lakini siku ile wamekushika, wewe mwenyewe utaconfess, kwa sababu ukiona evidence wako nazo utasema hii yenyewe nilifanya, uchukue kifungo chako na mambo yaendelee.
Okay.
Hapa tuna rush, tunachukua Mwashumbe, tunamweka pale kotini,
Yes. Alafu munaomba mahakama imshikilie.
picha zinapigwa, ameshikwa, alafu tunaanza kuomba mahakama ati tuende tupe nafasi ukiwa umemweka hapo, tuende kule nje tutafute.
Kuna wale waheshimiwa wanahisi kwamba ni siasa tu inachezwa.
I mean, sasa hizo ndio tunafaa kutengeneza
Na hii siasa, na kama ni siasa ambayo inachezwa, inachezwa kwa minajili gani?
ya 2027.
Let me ask you, Meshack Odede.
2027 nini? Kivipi? Yani inasaidia nini?
Ndio sasa watu, unajua sasa wakati rais aliingia katika uongozi, wengi Wakenya wengi walimpigia kura, lakini pia kuna Wakenya wengi ambao hawakumkubali na walisema huyu ni mtu ako corrupt.
Ndio.
Sasa anataka kujisafisha. Ni rahisi sana kusema si mimi tu, hata hawa wenye mliwachagua kuna dosari hapa na pale. So wakati amechukua discussion ya corruption from executive akarusha kwa parliament.
Atajisafisha kivipi? Kwa kufanya nini?
Si sasa wiki hii yote tunaongea parliament na corruption, si yeye upande wake umetulia.
Hebu nikuulize Meshack Odede, kuna swali hapa ambalo mahakama kweli ilipiga breki juhudi zake Rais William Ruto za kukabiliana na ufisadi, especially ile kucreate multi-agency team yake. Najiuliza, okay, sawa, these are independent institutions, ni ukweli. Inaitwa nini?
EACC.
EACC ni independent, ni ukweli, hatukatai na kadhalika, hata polisi ni independent na kadhalika. Lakini kwa nini wasifanye kazi kwa pamoja wakiwa chaired na executive? As in, why can't they work together? Because we understand that hata parliament na judiciary, they are independent, lakini wana correlate hapa na pale, wanafanya kazi pamoja ili kuendesha taifa. Changamoto ilikuwa wapi pale katika vita dhidi ya ufisadi?
Alex, hata mimi mwenyewe si lawyer, lakini naona tu hapo kulikuwa ni handball. Hapo alishikisha handball.
Aje?
Kama tuko na independent commission to deal with corruption, na tuko na DCI, na tuko na polisi, na tuko na mahakama, hii team ita achieve nini yenye hawa wengine hawawezi achieve?
Yes. Yes. Yes.
Yeah? Hii team watatekeleza jukumu gani special ambayo haiko katika hawa wengine? Unajua, hii ndio sasa shida ya rais. Hata within the housing sector, for example, we have the National Housing Commission, I mean the National Housing.
Yes.
Kwa nini wasiwe katika center ya hizi affordable housing? Kwa sababu Kenya already iko na all the institutions we need. Kama rais, ile kitu unafaa kufanya ni ku make sure kama boss, if you are running a company kama sasa hivi Cape Media, kazi ya boss mkubwa kabisa si kukuja kutangaza. Wewe ana make sure umetangaza asubuhi, ana make sure watu wa TV wako set, ana make sure kila mtu amefanya kazi yake. Rais a make sure EACC wamefanya kazi, DCI wamefanya kazi, then umebaki hapo juu.
Meshack, kuna swala hapa.
Sasa si kwamba huyu afanyi kazi, ule afanyi kazi, wacha nibuni komiti ingine mpya.
Kwa sababu gani, Meshack?
Yeah?
Nitakwambia, tumekuwa na bwana mmoja kutoka NCIC hapa katika studio za Radio 47, tukiongea naye kuhusiana na masuala ya uchochezi, na yeye mwenyewe akituambia kwamba sisi kama tume huru tuna kesi kadhaa, na ni kesi ambazo ziko na video evidence, ziko na audio evidence.
Yes.
Unaona mtu kabisa ameongea, na wewe mwenyewe Meshack unajua wewe ni Mkenya, unaona huyu kabisa hii ni kesi, hii ni kesi ya kushtakiwa.
Yes. Najua. Yeah. Yes, alafu investigation bado inaendelea.
Anasema, akatuambia Mwashumbe na Mwakideu, hii ni kesi tumepeleka mpaka kwa DCI, ODPP.
Yes.
ODPP anafika pale, anaichukua ile kesi, kwa mfano haiendi hata ifiki mahakamani.
Yes.
Are we together?
Yes.
Haifiki hata mahakamani.
Yes.
Mimi ukiniuliza, ndio maana mtu kama rais alibuni hino tume multi agency kusema sasa, ehe, NCIC tuambie huyu bwana video yake ndio hii.
Yeah.
Mlipeleka kwa ODPP? ODPP mbona hamjafikisha mahakamani? Na mko na video Na ni this is where you now ask them questions directly because you're sitting together.
Lakini
Mbona hii kesi haijaenda?
Mwakideu, si tunajua ni kwa nini hiyo kesi haiendi.
Sasa ndio hiyo ODPP aseme kwa nini haijaenda. Are we together? No, but can we sit together and talk as a people?
Kabla hata hatujauliza hiyo swali, tunajua ni kwa nini haiendi.
It is politics. The problem,
Corruption. No.
See, hapo ndo tunajua, okay, so this man is
politics and corruption.
Corruption.
corrupted.
Yes.
So huyu jamaa ndo anatuzuia, ndio maana kesi yetu haiendi.
Yes.
Let's tumtoe basi huyu.
Yeah. Hapo ni kweli corruption.
I think that is the reason why ukiniuliza, Daktari William alijaribu kuleta hiyo multi agency ili sasa tujue, because katika EACC pia atakwambia kwamba sisi tuna kesi za ufisadi, huyu bwana alishikwa na ufisadi, lakini ina stop somewhere.
Yeah. Lakini unajua sasa ni nini, lakini unajua sasa ni nini inaangusha hiyo?
Yes.
Wakati ninaingia katika hilo jambo, lazima pia mimi niwe kwamba sija support corruption aina ingine yeyote upande wangu.
Yes.
Unajua Odede, unajua Odede, the same same institutions ziko na complaint zao,
Yes. Yes.
Kila institution.
Yes.
lakini hizo complaint zao, grievances zao hazijashughulikiwa.
Yeah. Yeah. Yes.
And then the same same institution with problems, kwa sababu utasikia EACC, sisi watu tunachunguza, lakini tukipeleka kesi katika ODPP inapotelea pale.
Yeah. Yes. Yes.
Tumechunguza, tumempelekea kila kitu, lakini tukifika katika ODPP anasema kwamba the investigation is not enough. So EACC wako na complaint zao, ODPP wako na complaint zao, NIC pia wako pia na complaint zao. So kabla uwalete pamoja, je, tuliketi chini tukajaribu kusquare out matatizo ya EACC ni gani yale ambayo hayawafanyi wa achieve
Ndio hiyo multi agency.
Sasa behind
matatizo ya ODPP? Wameketi chini tukaona ni kwa nini ambayo inafanya msiperform. So putting them together katika multi agents, is it going to work if they have their own individual problems?
Wacha nikwambie Mwashumbe, wakati umekuwa chief executive officer kama rais, yeye ndio aliappoint the ODPP kwa hiyo ofisi.
Yes. Yes.
Ilikuwa appointment ya president. Na president ametuambia wakati ule walikuwa Karen wakisema wanaongea kama ODM na UDA parliamentarians. Ametuambia na ameambia wananchi wa Kenya lazima tumpe credit kwa sababu anapata raw intelligence, meaning ako na intelligence community in his hands. Mbona asitume intelligence waende waangalie kwamba ODPP boss hajafanya kazi yake kwa sababu 1 2 3 4, na apate hiyo intelligence, and then atumie hiyo intelligence kufire the ODPP, achukue mtu mwingine mwenye anaweza fanya kazi. Lazima abuni committee, na hawa ni watu wameappoint. Tuma intelligence, angalia kwa nini hizo cases hazijatumwa. Enda NCIC, angalia ni cases gani wametuma, because intelligence wanafanyia rais kazi. Angalia from NCIC ni cases gani wametuma na ODPP wamekanyagia. Kama ODPP wamekanyagia, give me those cases. Nikiwa nayo in hand, I fire the ODPP guy, nachukua mtu mwingine. Wakenya ni milioni 50, lazima nibuni committee? No, I can do it.
Lakini pia kuna siasa, na siasa ni kitu kingine kibaya sana, kwa sababu ukisema hivyo Meshack Odede, we mwenyewe unajua kwamba mtu fulani, kwa mfano ODPP ambaye amechukuliwa, amekuwa appointed pale, ni nani sasa hivi?
Yes. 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 Renison somebody.
Haya, wewe unajua Wakenya, kwa mfano kama ni Meshack Odede amekuwa appointed pale, akifutwa kazi tayari watu wakina Meshack Odede kule kwao, watu wa Migori kwa barabara, mtu wetu, mtu wetu, mtu wetu.
Yeah. Yes. Watu wa Migori wako kwa barabara. Our son.
So it is important kuweka multi agency team.
Our son. Yes. Yeah.
Mtu wenu akianikwa anaanikwa wazi, anaonekana nacho peke yake. Rais anasema wazi kwamba mimi hata sijamfuta. Mnaona NCIC wanalalamika, EACC wanalalamika, Meshack Odede anabania kesi na kadhalika.
Lakini sasa Mwakideu.
Yaani inakuwa rahisi zaidi kushinda ile intelligence yenye sisi hatujui ni nini.
Okay. Yes.
Meshack Odede amefutwa ghafla, alafu mwingine amechukuliwa kutoka pwani. Watu wa Migori watalalamika, watu wa pwani watafurahia.
Watu wa pwani wakishangaa.
Mimi naulizaje Odede?
Lakini yes.
Mimi naulizaje?
Yeah.
Pesa huwa zinapotea katika hii nchi.
Yes.
Unajua pesa za wizara ama pesa za department fulani katika serikali haziketi katika nyumba ya Odede wala Mwashumbe wala nyumba ya Mwakideu.
Pesa hizi huwa ziko katika akaunti, si ndio? Akaunti maybe ambao inaitwa maybe maji account ama nyumba account ama capitation account na kadhalika na kadhalika.
Yes. Yes.
So ni kumaanisha kwamba hizi pesa zikitoka katika hii akaunti, Odede anahusika katika ile hali ya kutia saini. Ushaona? Na zikitoka pia kuna watu fulani pia wanahusika katika ile hali ya kuhakikisha kwamba zimetumika vile ambavyo zinafaa zitumike. Ushaona? So it is very easy, by the way, dealing with corruption. Ushaona? You can trace the monies. Ushaona? You can trace the monies from the account, from the bank, pale zilienda na wote ile pesa zilikuwa zinafaa kuwa intended kufanya kama zilifanya.
Yes, yes.
Mbona tufanye hizo vitu rahisi kama hivyo?
Wacha nikwambie Mwashumbe, pesa zote ambazo zinapotea si kwamba zote zinapotea katika corruption ile one on one kwamba hii ni yangu ni kule.
But at the end of the day zinapotea.
Zingine zinapotea, yes, zingine zinapotea, zingine zinapotea kwa bureaucracy.
At the end of the day zinapotea.
Ndio.
So kama rais na the CEO of the country, sometimes inabidi uangalie hizo bureaucracies ambazo zinapoteza pesa, you do away with them. For example, I would want to give you two example. Sasa hivi tunaongea kuhusu mambo ya CDF bursary na wajumbe na devolution.
Yes. Yes.
Tuko na 1 billion pesa za kusomesha watoto. Tukitoa hii 1 billion tupatie wajumbe.
Yes.
Wajumbe wapeane check kwa wazazi.
Yes.
Wazazi wabebe check warudishe shule ya serikali.
Yes. Yes.
Hapa haitakuwa 1 billion ikifika shule.
It's true.
Itakuwa 800 million. Yeah? Na haitakuwa kwamba imekuliwa kama corruption.
Yeah. Yes.
Kila mjumbe ako na bursary committee, which is legal.
Transaction fee.
Yeah, transaction fee na vitu kama admin cost.
Yes. Yeah.
Haitakuwa corruption ile one on one.
It's true. It's true.
Lakini pesa itafika 800 million kwa shule.
It's true. Shuleni.
Kwa mashule.
Kwa nini tusichunguze tu data? Tuseme tuko na watoto 20 wanaingia shule.
Yes.
Tuchukue hii 1 billion tupeleke hii shule. Na tuambie wabunge, enda ambie wazazi katika constituency yako wapeleke watoto shule, pesa iko. So kama CEO of the country, vitu kama hizo ndio unaangalia na unasema hapa tunapoteza pesa ambayo hatufai kupoteza.
Yeah. Okay.
That is one. Number two, unaona kwamba procurement process iko imenyooka.
Yes. Yes. Yes.
Lakini Mwashumbe anajua hii notebook katika market ni 1000 na nitaiuzia serikali
Yes. Yes. Yes.
2000.
3000 ama 5000.
Yes. Yes.
Kwa sababu gani?
Ama 10.
Ama 10. Kwa sababu gani? Serikali wamezoea nikiwa supply hii wananilipa after 1 year.
Yes.
Sasa mimi nimeenda benki nikachukua mkopo ninunue hii ni supply.
Yes. Yes.
Si ati tumefanya corruption ati tumekaa na Mwashumbe tukasema hapa nitakula ngapi.
Yes. Yes.
No, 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 no.
Yes.
Hakuna kitu kama hiyo.
Yes.
But ninajua mtanilipa kwa sababu ya bureaucracy iko hapa.
Yes.
Mtanilipa after 1 year.
1 year, yes.
So for me to cater for the loan na kila kitu na bado nibaki nimefanya biashara nikapata faida, itabidi nikuuzie hii 10,000.
Yes. Yes. Yes.
Lakini kama ungekuwa unanilipa after 2 weeks or after 1 month, ningeuza hii 1020.
Yes.
Kwa sababu nikishapata 20 yangu na ni 1 week na ni 2 weeks
Yes. Ni sawa tu. Yes.
Na supply tena na
nimelipwa. So yeah, so wakati umeingia serikali, vitu kama hizo bureaucracy ndio zinapoteza pesa.
Yes. Ndio.
Alafu baadaye tunakuja kusema pesa inapotea like 2 billion every day.
Yes.
Kuna mahali tunaweza fanya hiki na kile na turudishe hiyo chini.
Ndio.
Kabla hatujaongea kuhusu zile wanasema hapa yangu ni ngapi.
Yes.
Hizo sasa hao wanafaa kutumwa jela.
Yes.
Lakini hata ukituma hao jela bado tutapoteza pesa kwa hii sheria.
Kwa hii bureaucracy. Yeah.
Kisheria tutapoteza tu. So kuna mambo mengi.
Mtu ambaye anafaa kuajiri walimu ni Teachers Service Commission.
Commission
Lakini unasikia tu mitaani ya kwamba barua za kuajiri walimu ziko na wabunge.
iko na wabunge.
Hivi zilitoka aje kutoka Teacher Service Commission zikaenda mpaka katika mikono ya wabunge?
Aje.
Sasa hapo ndio rais sasa anafaa kufanya kazi. Intelligence inafaa kumwambia wabunge wako na mabarua za kuandika walimu. Sasa chukua evidence nipe. I want to fire the Teacher Service Commission boss.
You know what, Odede, ni kumaanisha kwamba ile barua cha kwanza kama ni kitu ambacho kinafanyika, ile barua ya appointment ya ule mwalimu iliandikwa na Teacher Service Commission.
Yes.
Kweli.
So ni nani ambayo aliinstruct Teacher Service Commission, after the letters, bring them this place, and then ni nani ambaye alizidistribute? Kama ukweli ni kitu ambacho kinafanyika, maanake imesemekana sana. Who distributed the letters now to the MPs, for MPs now to now kuandika wale watu ambao wanataka katika constituency zao?
Unajua MPs hapo sasa wanaambia the boss wa Teacher Service Commission, "Tunakuwekea budget, uone vile unatufanya, uone vile unatupatia hizo mabarua." Sasa wana trade in most of the time, utakuta ni trade in, barter trade.
Barter trade.
Nitawapatia mabarua, sasa pia sisi tunataka hii budget isukumwe. Hapo ndio sasa hizo zote ni corruption. So hatukatai rais anaposema kuna corruption parliament. It is true, corruption iko parliament, but tunasema kwamba si parliament peke yake. Kuna arms of government ambayo rais ako na jukumu directly, anaweza fire ama hire. Hizo anafaa kudeal nayo bila hata kutuambia, tusikie tu fulani ameenda. Hata kama watu wa Migori kwetu wataenda kwa barabara, si ako na evidence, ako na intelligence, raw intelligence, si atoe evidence kwamba nimemfire because of this.
Waziri huyu nilimpatia kazi kwa sababu ya hivi na hivi, ndio maana
Yes.
Do you think, Meshack Odede, do you think
nimemfire waziri.
Si alituambia deputy hakufanya kazi, hakuelewa mambo na yeah.
it's time? Na akakuwa impeached.
Sasa wengine hawa wenye hawaelewi mambo, si pia
Wako impeached pia.
Lakini si umeona hiyo impeachment vile imefanya mambo, imemletea balaa.
afanye hivyo?
Si umeona hiyo impeachment vile imemletea balaa?
Lakini MPs, yeah, but MPs, but MPs hawako genuine.
Imeleta siasa paka yani.
Tumekuwa sasa tuna trade in. MPs are threatening to impeach him, na pia yeye ako na threat, atakuja akitoka ng'ambo utasikia akithreaten, "I will dissolve parliament."
Yes.
Sasa tutakuwa tumekwama.
Haya. Do you think it is time President declare ufisadi national disaster?
It was time long ago before hata kuja.
The calamity started long ago.
It was long.
I think it should be declared a national disaster.
It should have been declared long ago.
Because once it is declared a national disaster, then everyone akikutana na ufisadi mahali anaihandle kama national disaster.
Yeah.
Itakuwa better that way.
Imagine walikuwa pale State House juzi tu na wabunge wa Nairobi wakifanya empowerment. Those were things worth millions, hundreds of millions.
Yes. Yes.
Lakini pia yeye after that, a week later, anatuuliza mtu anapata 100 million wapi, 150 million wapi? Yeye alipata wapi nao wabunge?
Meshack Odede katika Gumzo 47 State of the Nation, msikilizaji, this morning. Thank you so much for tuning in. Na asante sana Meshack Odede kwa kuja studioni leo.
Asante sana.
Asante sana. Thank you for your time, sir.